Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia juu ya ibada ya saumu. Inshallah leo tutazungumzia kuhusu saumu ya kafara. Zipo kafara ambazo mwanadamu anafunga na hizi zipo aina nyingi, lakini leo inshallah tutaitaja kafara ya kiapo. Katika jambo ambalo mwanadamu anatakiwa ajihadhari nalo sana ni kiapo, kwani hakika unapoapa kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, jua kwamba hili ni dhima umejibebesha, lazima ulitekeleze, na pale unapoacha kutekeleza jambo hili, basi ni lazima utoe kafara. Na hairuhusiwi katika sheria, hairuhusiwi mtu kuapa kiapo ambacho sio cha kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala. Wako baadhi ya watu, mtu anapa mama yangu, mtu anaapa kiapo anachotaka yeye mwenyewe. Kwa hivyo kuapa kwa jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hatari. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man halafa bi khairi llahi, atakayeapa kiapo cha kutokumwapia Allah subhanahu wa ta'ala, akaapa kiapo sio kwa kutumia jina la Allah, kwa jina analotaka yeye mwenyewe kuapia, fakad ashraka, huyo atakuwa amefanya shirki. Na katika riwaya nyingine fakad kafara, atakuwa amekufuru. Kwa hiyo hapa kwanza tunatakiwa tufahamu ya kwamba kuapa, mtu Muislamu unatakiwa uape kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, usijiapie ovyo ovyo. Ndugu zangu katika imani, viapo wanawachuoni wamevigawanya katika makundi matatu. Kiapo cha kwanza kinaitwa yaminu laghwi, kiapo kile cha mazoea mazoea, cha uongo uongo. Viapo hivi kuna baadhi ya makabila hasa Waarabu wamezoea sana kutokana na lugha yao na matamshi yao. Utakuta mtu la kwanza wallahi wallahi, yani mtu amezoea tu, wala hasemi kwamba anaapa, anasema kwa mazoea. Hasa viapo kama namna hii ni viapo ambavyo ni vya mtu anaapa kimazoea, anaapa kiuongo uongo. Viapo vya namna hii vinakuwa havichukuliwi katika sheria. Kisha kuna yaminul khamus. Yaminul khamus ni kiapo cha uongo, yani mtu anaapia uongo. Mtu ameitwa katika kutoa ushahidi wa nafsi yake au ushahidi wa mtu au jambo lolote, mtu anaapia uongo. Hiki ni kiapo kibaya, kinaweza kikakupeleka katika moto wa Jahannam. Katika hadithi iliyopokelewa na Imran bin Hasin radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema man halafa ala yaminu masburatil kadhib, yule atakayeapa katika kiapo cha mtu anatolea ushahidi alafu anasema uongo, iwe wa nafsi yake uwe wa mtu mwingine, lakini wewe unategemewa kwamba kiapo chako ndiwe ni ushahidi, kisha wewe unasema uongo. Asema faliyatabawa biwajhi makaadahu minan nar, basi ayaandae mtu huyu makazi yake, uso wake Allah atautia katika moto wa Jahannam. Allah tuepushe na hilo. Kwa hiyo twatakiwa tuchunge sana na mtu kuwapa kiapo cha uongo. Wakati unapokuwa unatakiwa utoe ushahidi, hakikisha ukila kiapo unakula kiapo cha kweli. Hasa mambo haya yapo kwa viongozi. Mtu anasimama anaapishwa, anaapa hivi, ameshika msahafu, ameshika Biblia, anaapa kwamba yeye atawatumikia wananchi, atafanya hivi, atafanya hivi, kisha akishaingia tu anakuwa muongo, mambo anayofanya vile anavyotaka yeye. Hili ni jambo watu wanatakiwa wajichunge sana, kwa sababu linaweza likakupeleka katika moto wa Jahannam. Kiapo cha aina ya tatu ambao wanawachuoni wamegawanya viapo hivyo, wanasema ni yaminu kafara, kiapo cha kafara. Hiki ni kiapo cha ukweli ambacho mtu anapokiapia ni lazima atoe kafara. Na kiapo hiki nacho ni kiapo ambacho takiwa mtu achunge sana. Hasa mambo haya utayakuta katika majumba baina ya mke na mume. Wakati mwingine unamkuta kabisa mwanamume anamwambia mke wake, wallahi ukitoka mimi nitakuacha, wallahi ukienda hivi mimi nitafanya hivi. Au hata mtu ya kawaida tu anamwapia mtoto wake, anamwapia ndugu yake, anamwapia mfanyakazi wake na mfano wa hivyo. Hili ni jambo la kuchunga sana, kwa sababu utakapofanya kiapo cha namna hiyo, basi ujue ya kwamba wewe itabidi utoe kafara.
Na kama hukutoa kafara utakuwa umeingia katika dhima mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yuakhidhukumullahu billahwi fi aymanikum, Allah havichukulii viapo vyenu vile vya upuuzi upuuzi, vile vya uongo uongo. Walakin yuakhidhukum bima akadtum ayman, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anavichukua vile viapo vyenu mlivyoviapa kidhati, kikweli. Allah anasema fakafartuhu, kafara yake hivyo viapo mtu atakapokuwa ameviapia, itaamu asharati limasakini, ni kuwalisha masikini 10. Utakapokuwa umekula kiapo cha kweli, kafara yake ni kuwalisha masikini 10. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, katika kile chakula cha kati na kati ambacho mnawalisha watu wenu wa nyumbani. Kwa mfano, kama unavyomlisha mkeo, kama unavyolisha watoto wako chakula kile, basi unatakiwa uwalishe masikini 10. Kama lunch yako nyumbani kwako unapika biriani na kuku na juisi na hivi, basi hao masikini 10 utawalisha hivyo. Kama unalisha ugali na hivi, utalisha hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema au kiswatum, au kuwavalisha. Kama huwezi kuwalisha, basi utawavalisha masikini 10. Au tahriru rakaba, au utaachia huru mtumwa. Lakini watumwa sasa hivi sisi hatuna. Allah anasema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, yule ambaye atakuwa hayawezi hayo, hawezi kulisha maskini 10, hana uwezo huo, hana uwezo wa kuwavalisha maskini 10, afunge siku tatu. Afunge siku tatu. Allah anasema dhalika kafaratu aimanukum, hiyo ndio kafara ya kiapo chenu. Ndugu zangu katika imani, hapa tumeona kuhusu kafara ya kiapo, ambapo mtu utakapokuwa umeapa kiapo cha kweli cha dhati katika jambo lolote, basi hakikisha kukiua kiapo kile baada ya kuwa umejuta, umeona umefanya makosa, toa kafara. Na kafara yako ya kwanza ni ulishe maskini 10. Ukishindwa hilo, uwavalishe maskini 10. Ukishindwa kabisa, basi ndio ufunge siku tatu. Ufunge siku tatu, hiyo ndio itakuwa ni kafara ya kiapo chako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuapa kiapo kwa ajili yake na kiapo chenye sababu za kuapia, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na viapo vya uongo na atuepushe na viapo visivyokuwa na sababu maalum. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.